Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na leo nikiripoti kutokea hospitali ya Mawenzi. Tumemtembelea dada ambaye anafahamika kwa jina la Ummy Msika, mkazi wa Bomambuzi mwenye umri wa miaka 44. Ni takribani sasa wiki mbili anajiuguza baada ya kupewa maji ambayo alisadiki kwamba ni ya baraka, lakini haikuwa hivyo, yalipelekea kumharibu sehemu za mwili wake. Tuko hapa anatuhadisia jinsi tukio hilo lilivyokuwa na hadi sasa hivi maendeleo yake yapoje. Kwa nyuma ya kamera ni Shebi of King.
Kwa jina naitwa Ummy Salimu Msika, ni mkazi wa Bomambuzi.
Pole.
Asante.
Labda unaweza kutufahamisha ilikuwa kwaje hadi tukio linatokea?
Ilikuwa mnamo tarehe 31, ilikuwa siku ya Alhamisi. Kulikuwa kuna sehemu moja kunaitwa kwa Mamfoi. Nilikuwa niko maeneo ya hapo, nikakutana na mama mmoja ambaye anaitwa Mama Bahati, ni mparua samaki, alikuwa anaparua soko la Manyema, lakini sasa hivi anaparua huku maili 6. Nikakutana naye yule mama, tukawa tumekaa kila saa ananiambia umependeza, umependeza. Yaani wale kufanyia mguu, maana nilikuwa naumwa mguu. Wale kufanyia mguu ubaya, sasa hivi akikuona ataona wivu. Kila saa kila saa. Nikaambia usininyima maji ya baraka. Kuna kipindi nilikuwa na shida ya maji ya baraka, akasema atamwambia mwanae niletee. Akaniambia ngoja nikakuletee. Kweli akaja akaniletea. Na aliponiletea watu walikuwa pale wameona maji yenyewe yalikuwa kama yana maziwa maziwa yaliyodilutia sana, na ndugu yake mwenyewe ambaye anaitwa Mama Light pia alikuwa. Watu wakawa wanasema ni nini, ni pombe ya kienyeji nini? Nikamwambia mnazi, nikawa nadanganya watu. Baadaye nikamwambia yule ndugu yake ni maji ya baraka. Nikaondoka nayo. Asubuhi mimi nimepiga mswaki kweli nikanywa. Nikanywa nguchi tatu kabla sijadilute. Ilikuwa chini ya kwenye chupa ya Fanta, lakini kwenye ule mstari wa ile karatasi.
Baada ya kuyanywa ulijisikiaje?
Baada ya kuyanywa nilisikia ina testi kama chumvi tu, nikanywa, haikuwa na uchungu wowote, nikanywa. Alafu hapa nilikuwa na washo, lakini nilikuwa sina reaction aina yoyote, ila nilipaka nikasema hii kuwashawasha sana inaweza ikatokea hata nijipo au ngoja nipake si maji ya baraka. Nilipokunywa baadaye nikasikia mdomo wangu kama unateleza teleza. No test, unajua kama hivi sasa hivi ninavyotumia dawa si mdomo una test, ndio nisikia hivyo. Nikatoka zangu kaenda kununua vitu, baadaye nikasikia kama tumbo gumgumu nikaa nashika. Nikiwa pale pale kuna kaka mmoja akaniambia mbona unashika Umi? Tumbo una mimba. Nikamwambia na uzee huo. Nikatoka nikaenda nikajisikia vibaya nikalala. Kulala kuamka nikasikia hapa nilipopaka kuna waka moto. Nikapitisha mkono hivi nikaona kitu kimevimba kidogo, nikasema labda maji ya baraka yametoa maradhi yalikuwa yako ndani, nikajua ni jipu. Lakini jipu lenyewe, yani ile uvimbe wenyewe umekuwa kama vile tambazi umevimbia kwa juu. Ikawa inawaka moto sana. Jioni tena nikapaka. Baada ya ile jioni sasa nikaamua nile kula, nikatapika nyongo ya kawaida, then nikatapika kitu kijani kibichi kama vile hoho imeblendiwa. Alafu baadaye nikatapika tena nyongo ambayo inanuka kama vile petroli, then nikatapika damu. Baadaye sasa shetani akawa ameshaniingia, nikajua labda ni ile dawa niliyokunywa, kwa sababu nasikiaga hata watu wengine wakishakunywa ile maji ya baraka anatoka mpaka mijusi. Nikasema labda ni ile sumu ilikuwa huku. Nikasema Mungu wangu ingenipasukia huku si ningekufa. Sikukoma. Kesho yake tena nikanywa, lakini sikunywa nguchu tatu. Kasema kama kuna vitu vichafu vitoke vyote. Nikapiga nguchu hii, saa hiyo hiyo kanionyesha show, nikatapika. Huku ilitoka vitu mpaka makamasi yanatoka, machozi, masikio yakaziba, vitu vichungu ambavyo vilisababisha kunichubua kuanzia hapa kifuani mpaka hapa, nikawa nashindwa kula, nikawa nashindia maziwa tu. Kesho yake ile tambazi likawa limevimba pale, nikatoka. Kesho yake nikaenda kwa mamangu mdogo nikamuonesha, akaniambia labda jipu, nikamwambia jipu gani kama tambazi, mimi nikarudi nyumbani. Usiku wake likachubuka kama nimemwagiwa maji ya moto. Kumwagiwa maji ya moto, kesho yake nikaenda hospitali. Kwenda hospitali sikuongea chochote kuwa nimekunywa nini, mimi nilijua ni kitu easy tu, atanipa dawa nipake, sababu nilikuwa nataka nistiri tu yale maumivu, yalikuwa ni makali, afu niko mwenyewe nimebeba, siwezi hata kutembea. Nikapewa dawa ninywe siku 10, lakini katika ile siku 10 nikanywa siku ya kwanza ya pili, hivi vya huku nyuma vikawa vimeanza kama kukauka. Huku mbele ikawa kama imedorora dorora, yani ikaanza kutoa weight weight, ikawa iko na maji maji. Nikaamua siku ile ya 10 namaliza dozi niende pasua. Kwenda pasua nikapokelewa vizuri. Siku ya kwanza hakunifanya chochote, siku ya pili nikasafishwa kama kawaida. Sasa kuna ile vile vitu vyeusi vyeusi, unajua kama umeungua kuna ile ngozi ikijisugua hivi sinakuwa nyeusi ile ngozi ya juu. Ikawa iko huku. Ile nesi akaniosha akaniambia ume umepaka nini huku chini? Nikamwambia huku chini nitapaka nini? Ni ngozi ile ilikuwa imejikusanyia huku. Umenielewa? Na nilikuwa nimeumia huku, lakini hichi kinasogea, kinasogea, maana nilipaka huku.
Sogea sehemu za siri.
Kinasogea yeye sehemu za siri mpaka hapa, mpaka kwenye paja, mpaka hapa kwenye paja. Akaniosha, akaniambia mbona nikaa, nikamwambia hapana, ni hiyo ngozi nyeusi, mimi si ndo mwenyewe. Ikatoka. Kaka siku ile aliponiosha, nikakaa kesho yake sikuosha, kesho kutwa yake akaja daktari. Daktari akaja na nesi mwingine, wakaja wakanikata ile nyama, kumbe ilikuwa imeharibika kwa huko ndani imechimbika. Wakakata ile nyama.
Kuikata ile nyama ikawa shimo. Yule daktari akaniambia, mama mbona kama asidi? Nikamwambia mimi sijui kitu nilichopaka hapa, nilipaka ni hapa tu ndio hii imenisababisha na ilisababishia huku siwezi kula, na kule pia nilikuwa siwezi kula.
Labda tuanzie hapa. Je, maji hayo ambayo yanasadikika kuwa ni maji ya baraka, kuna yeyote ambaye alishawahi kuyatumia na ukapata ushuhuda wake kwamba kuna ambaye alipona kupitia maji hayo?
Kwa mimi binafsi nasikia watu wengi, alafu mimi mwenyewe mimi kama mimi nilishawahi kutokeaga siku moja, kwa sababu kwenye Krismasi tulikuwa tuko mahali pale kunaitwa Geneva, nilikuwa na dada moja anaitwa Pude, alikuwa na yale maji ya baraka. Mimi nilikuwa naumwa mguu wangu. Nikamwambia nasikia maji ya baraka na saidiwa, nilikuwa nimefunga, nikayamwagia huku na huku. Kesho yake mguu wangu ulikuwa umevimba sana, niliteseka sana KCMC. Kesho yake ule mguu kauma sana, nikasema ngoja nifue, labda vile tulikuwa tunacheza ile mkesha. Umeona, nilivyotoa ile nikaona kitu kinanichoma, maana nijikata na meza kioo, nikajua labda KCMC wamekosea, wameweka nini? Ni kile kioo. Kuvuta ikatoka kimfupa. Sasa sijajua ni KCMC walikosea au sijui ni nini, lakini ilitoka. Ndo chanzo cha kwanza kuamini maji ya baraka. Na siku ile nikawa nahadisia hiyo story yangu, ni siku nyingi kidogo. Ndo akasema usijali, mimi nitakupa maji ya baraka, mwanangu atakuletea. Tukapotezana. Ndo tukaja tukakutana ile juzi. Nikamwambia mimi nimependeza, wewe ulinyima maji ya baraka au kwa sababu mimi Mkristo siwezi kwenda, mimi Muislamu siwezi kwenda kanisani. Ngoja nikakuletea. Ndo akaniletea.
Na pengine alikupa masharti gani kwa ajili ya kuyatumia maji hayo?
Aliniambia wewe unaweza ukanywa, kama una ugonjwa wote unakunywa, kama una maradhi yoyote unapaka, kama unasikia mahali kuna uma unapaka, na unaweza kuogea. Sana sana alitaka appointment yake, alikuwa anataka nioshe kidonda, lakini mimi kidonda nilikuwa nimefunga. Siku ile sikuweza kuoshea kidonda kwa sababu nilikuwa nishakiosha. Umenisoma lakini? Ehe, na baada ya mimi wanakioshaga jioni. Baada ya hapo nilipoona kuna waka nikaogopa kuweka sasa hapa baada ya kuona vile vitu.
Je,
Yaani na mimi nafaa kunywa, kumwagia kwenye nyumba, kudekia, kuogea, yeah.
na pengine ulimfahamisha kwamba tukio hili sasa linakusibu vipi?
Siku ya tatu sasa, siku ile nimetoka kwa mamangu mdogo, nikapitia pale tulipokutana, nikamuita mwenye ile baa, kuna mama mmoja pale yuko pale. Nikamuita na kaka mmoja, umeelewa? Nikamwambia jamani, 1 2 3, yule mama alinipa juzi maji ya baraka ilikuwa hivi na hivi, hebu fika hapa kumevimba. Nikamwambia ndio hivyo, namwambia mwambie aje. Kweli na ndugu yake akasikia hizo habari akaja, nikamuonesha, nikamfunulia, akaona, ambaye anaitwa Mama Light. Akaona. Akaja tena kesho yake akasema nitakuja kukuangalia mwaya. Akasema nashangaa ndugu yangu kwa nini akupe maji ya baraka na wakati yeye mwenyewe haendi kanisani. Akanifuata tena kesho yake ndo akakuta nimeshachubuka ndo ninaingia kutoka hospitali. Nikamwambia umeona hii show? Akasema nimeona. Ha, kweli simwachi. Akakaa. Sasa kila mtu anamuogopa, nasikia mama anajitiaga wazimu. Basi yule mama baadaye kaka siku ya kwanza ya pili akamwambia ndugu yake, amesema mpigie simu mara 5 hapokei wala hajamuuliza. Kweli akawa anapita kaita Mama Light, watu akamwambia unaitwa, akamfuata barabarani. Kaambia mwana huku Bomambuzi umenuka mavi, umempa mtoto watu maji. Kama ni ya baraka yawe baraka. Kama ni mabaya ujue jinsi ya kumsaidia mtoto wa mtu. Akapiga ukunga, ui, sijui nini, anapiga kelele watu wote wakatoka. Rafiki yangu mmoja akapiga simu, akaniwekea loudspeaker, sikia huku kaambiwa. Nikanasikia ui, nipelekeni basi jela nini nini. Sasa ikawa makelele ni mengi mengi, kakata simu yangu nishiko na hasira. Nitamani niweze kuwa pale lakini ndo nauma. Ndo akawa anahojiwa pale, akawa anasema maji yenyewe nimempa tena, maji yenyewe ni meupe kama maziwa. Ndo watu wakawa wanasema sasa yeye anajisifia maji ya baraka ni kama maziwa, toka lini maji ya baraka si kama maji kama maji. Lakini matokeo yake baada ya hapo hajaja, hajafanyaje. Na mimi pia nilikuwa nishamwambia balozi. Nilimwambia mwenyekiti akasema atakuja. Na balozi alikuja live na nikamfunulia na akaona maumivu nilivyoumia. Balozi akasema atamfuata ndugu yake ili amuite, kama kweli ni maji ya baraka basi na yeye anywe. Kama hanywi tuchukue sheria. Ndio mimi nikaja nikaumwa nikaja hospitali.
Ni muda gani sasa uko hapa hospitali, lakini hali ipoje, maendeleo yako na kadhalika?
Hospitali hapa sijui na siku ngapi hata sikumbuki. Unajua mimi mwenyewe hata nilikuwa sijui kama jana ilikuwa Jumamosi kwa kweli. Ndio nimesikia tu ile jana ndio ilikuwa Jumamosi, nimefanya kushangaa. Lakini hapa kama na almost kama na siku 4 au 5 sijui. Na kule pasua, ila nyumbani nilikaa kama siku 10.
Hali ipoje sasa hivi kutoka mwanzo na matibabu sasa hivi umepata?
Yaani kusema la ukweli kule nilikula zile dawa za manyema zikunifanya chochote, nimekula huku huku tundikiwa dawa hizi hizi haikunifanya kwa sababu alikuwa anioshi vizuri. Ila hapa ananiosha vizuri naendelea vizuri kidogo kwa sababu ilikuwa nikulia masaa 24. Sasa hivi huku amechuna ngozi kwa juu, ni bado kwa huku nyuma ndo kunawaka moto, ndio hivyo wanafanya taratibu. Hapo wananiosha kila siku.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.